Jamani, wiki hii nilipokea barua kutoka gereza kuu la Arusha, magereza pale. Nijue nikisema magereza nakumbuka mkutano wangu wa kwanza magereza wa mwaka 2006. Mwaka 2006. Ule ndio ulikuwa mkutano wa kwanza katika historia ya magereza, ule vile viwanja pale vya magereza pale. Pale ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuweka rekodi ya mkutano mkubwa. Nikawa nimeweka hiyo rekodi, kwa hiyo na historia ikawa imeandika hivyo. Sasa kwa nilipopata barua bwana kutoka magereza nikakumbuka sana mkutano ule wa wakati ule. Ile barua hii hapa, na barua hii wameandika, naomba sitaisoma kwa sababu nimeandikiwa mimi binafsi. Kwa hiyo ila nitakueleza tu kifupi. Nitakueleza kifupi. Wameandika vizuri sana. Wanaomba msaada kwa sababu wanajenga sehemu ya kupumzikia wafungwa. Kwa hiyo kuna sehemu iko pale ya kupumzikia wafungwa ambayo wanajenga, na katika sehemu hiyo kuna mahitaji kadhaa. Wanahitaji simenti, mchanga, vyuma, wanahitaji mawe, mambo kama hayo. Sasa mimi hapa kwenye barua yangu wameomba simenti. Mifuko ya simenti wanayohitaji ni 1252. Kwa hiyo sio eneo dogo, ni eneo kubwa. Wanataka kupiga jamvi sehemu ya kupumzikia wafungwa. Kwa hiyo wameniambia wanaomba, wanasema tunaomba utusaidie idadi yoyote utakayoweza. Na hii mifuko yao hii ambayo wanaiomba 1252 jumla ni 19,406,000. Unajua, mimi niliposikia habari za magereza na sehemu ya kupumzikia wafungwa, nilikumbuka mwaka 2006 nilipofanya ule mkutano, nilikuwa nimesema kwenye ule mkutano siku moja nitatembelea magereza kwenda kupeleka habari nzuri ya neno la Mungu. Nilitangaza siku ile ile kwenye ule mkutano pale pale. Sijui kama hata wengine wanakumbuka. Lakini miaka imeenda. Leo bwana magereza yamenifuata mimi mwenyewe hapa kwamba natakiwa nitembelee pale. Kwa hiyo neno la Mungu la kinabii limefanyaje? Limetimia. Limetimia bwana, limetimia. Unajua magereza pale kuna wafungwa wengine ni ndugu zenu wako huko. Kwa hiyo na pia wanasikilizaga redio yetu pia. Kwa hiyo ni vizuri sana, mimi binafsi hili jambo limenigusa. Limenigusa. Hata kama sitatembelea mimi mwenyewe kabisa, lakini kwa njia hii nitakuwa ndo nimetembelea. Ni kama Musa hakufika kabisa nchi ya ahadi, lakini alifika siku ile Yesu Kristo alipokuwa msalabani. Biblia inasema Yesu alitokewa na Musa na Elia. Kwa hiyo akawa ameangalia sasa, kumbe ndio hii nchi wako hivi Wameshafika watoto hao. Basi akaondoka zake. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kunipa fursa, nikatambua hii ni fursa nzuri ya mimi kufika pale. Na hilo la kwanza. Lakini la pili, nimekumbuka msemo Yesu alisema katika Mathayo sura 25 mstari wa 36. Anasema, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. In other words, ni kama anasema nalikuwa magereza mkanijia, mkaja kuniangalia.
Yesu anasema haya maneno. Halafu mstari wa 39 watu wanamuuliza, ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Biblia inasema mstari wa 40 hapa anasema, na mfalme akajibu akiwaambia, amin nawaambieni, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kwa hiyo haya maneno yamenigusa pia kwa barua hii, na nimejisikia vizuri sana kutimiza andiko hilo la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo nitatoa mchango badala ya hizi milioni 19 walizosema za mifuko yote, mifuko 1252, milioni 19,406,000, nitatoa milioni 20. Nitatoa milioni 20. Nitatoa milioni 20. Nitatoa milioni 20. Karibuni hapa. Yes. Asante sana. Asante sana. Nitatoa milioni 20, karibuni, karibuni. Nitatoa, jamani, karibuni. Karibuni kwenye ibada. Maofisa naona mmevaa kabisa. Hebu wageukieni watu wawaone bwana kidogo. Asante sana. Jamani, nataka geukie huku sasa ni wakabidhi milioni 10 ya kwanza, milioni 10 ya pili. Kwa hiyo jumla ni milioni 20. Nimekamilisha swala zima la simenti. Asanteni sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawaombea baraka zaidi na mafanikio zaidi. Asante sana. Labda kama mna neno moja la kushukuru, la kuongea, na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni mshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kufika mahali hapa. Jambo la pili niseme tu, hata na mimi nilikuwa hapa 2008, tulikuwa hapa kabla ya sisi kuhamishwa wengine, na nakumbuka nabii siku moja alisema, kama kuna askari hapa, hebu njooni mbele. Tukatoka wale ambao hatukuwa na aibu. Tulivyofika hapa, alichotuambia, kuanzia sasa mtaenda kupanda vyeo. Nakumbuka nilikuwa na ofisa wangu mkubwa sana, ni staff officer wa mkoa. Yaani tulivyotoka hapo, yeye wiki hiyo hiyo akachaguliwa kuwa mkuu wa magereza mkoa wa Shinyanga. Na mimi wakati ule nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo nikapata cheo cha kwanza ambacho ni koplo. Lakini kutokana na hizo baraka, kwa sababu baraka haziishagi, miaka 5 hii kila mtu anaijua, lakini Mungu ametuonekania wengine. Sasa hivi mimi nina nyota moja.
Na kulia kwangu, kwa sababu unajua unapopewa sehemu ya ukapamiliki, afande wangu hapa naye akapata cheo akaitwa superintendent wa magereza. Kushoto kwangu japo ni mdogo, lakini naye kapanda cheo kutoka koplo akawa sergeant wa magereza. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Baba kwa kunifungulia au kutufungulia rehema zake ambazo zimeambatana na neema ya Mungu, na ndio maana leo tuko mahali hapa tukifurahi pamoja.
Amen.
Nashukuru pia kwa sababu alivyokuja uwanja wa magereza, nadhani alipopakanyaga basi ndio neema zikazidi mikutano ya neno la Mungu na sisi wengine kupata neema mahali pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana na bado tunamkaribisha aje tena, kwa sababu anapofika pale maana yake ule ufalme umetekwa.
Amen.
Nashukuruni sana, asante sana.
Amina. Asante sana. Mungu awabariki. Kazi njema. Ninyi mko huru kama mnataka kwenda kujenga, maana mnajenga sasa hivi. Mko huru kama mna... Asante sana. Asante sana. Asante sana. Jamani, tumpigie Yesu makofi na kutamkia milango ya mambo yako ifunguke, kazi zako zichanue, shughuli zako zipokee baraka kamilifu. Kila kinachofunga baraka za shughuli zako kitoweke sasa hivi. Pokea hatua mpya na baraka kamilifu. Amen. Amen.